Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, umemwona mgonjwa Sada. Mimi ni mwanamke pia sina moyo wa chuma. Huyu dada anaumwa sana. Ukimwangalia pale alipo, titi lake moja limeisha kabisa, mkono ni kama umeshaanza kuharibika. Lakini hili titi la pili pia, ziwa lake la pili linaonyesha pia uvimbe umeshaanza kuwa mkubwa. Ukweli yataka moyo. Dada amekaa ndani, lakini ukiingia hapo mlangoni tayari unasikia harufu kali sana kutokana na vidonda alivyonavyo. Kwa hiyo kiukweli naomba niseme hujafa hujaumbika. Anasema tatizo ni kama mwiba. Hii ni kesi kama ya 10 nakutana nayo ambayo anasema ilianza kama mwiba. Hizi saratani ambazo zinaanzia mguuni kama kitu cha kuchoma sasa zinatisha. Ninaomba serikali, naomba Wizara ya Afya wajaribu kuangalia tatizo ni nini. Kwa nini wengi tunaokutana nao wanasema kwamba ilianza kama mwiba, mwiba imeenda, imeenda, mwisho imekuwa kidonda. Mwingine Asheri, mnamkumbuka Asheri alisema ilianza kama mwiba, lakini Musa alisema ilianza kama mwiba. Lakini pia wako wengi ambao tumekutana nao wakisema kwamba alichomwa na kitu kama mwiba ambacho kilipelekea yeye kuanza kuvimba. Nina imani serikali yetu tukufu kabisa chini ya mama yetu Samia Hassan Suluhu tutakwenda kufanya utafiti. Ni tatizo ni nini? Kwa nini saratani zimekuwa zikishambulia sana? Mi naona haswa kanda ya Ziwa. Niko na mwenyekiti ambaye ni mwenyeji wetu na yeye ndio kiongozi wa serikali. Atatuambia majina yake na yeye anaifahamu vipi hii familia. Kaka, habari za kwako? Hebu tuambie majina yako na hii familia unaifahamu vipi?
Kwa jina naitwa Hussein Abdi Suleiman almaarufu Hussein Shilwa, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Matanki Manne, kata ya Urambo, mkoa wa Tabora. Kiukweli inauma, na kama naungana nawe, kwanza nikupongeze kwanza, leo nimekuona live na kufuatiliaga sana kutokana na vipindi vyako vya kuweza kuwasaidia watu, japo mema unayoyafanya, japo unapinga, tuliona yule kijana nisipende sana tulifuatilia ila hapa Rajabu, ubishani wa familia tuliona.
Nani? Rajab.
Hata sasa hivi hapa mke wangu amenipigia simu kama kuna wananchi nyumbani, kaambia nipo ni Flora, sasa na mimi nije nimuone. Wanapenda kwa mambo unayafanya, usichoke, usivunjike moyo. Kwa usema kweli, utaratibu wa huku, kwanza nimpongeze sana nesi jirani ambao ameweza kuwakuta wa dada wawili ambao uliwaona, ni mmoja Mrs. Abdi Helis mama hapa, na pili dada yake. Mama amekuja hapa nyumbani, ameweza kuniambia kwanza tuna utaratibu wetu huku sisi kila nyumba kuweza kuomba michango michango kwa ajili ya kuweza kusaidia. Kwa kusema kweli, naona kama walikuwa wanaona aibu labda hawakuweza labda kuomba, wanachoka sana, kama hii tatizo ni kubwa sana. Da Flora, umepata moyo wa kuweza kuwasha gari mafuta, kuweza kuja gharama ni moyo ni wachache sana wa kutoa. Kwa sababu gani? Mtu anaweza akaa na mali na kuweza kutoa asitoe. Kusema kweli, alikuja mama kusema kama kuna ugeni nimepata wafadhili moja mbili tatu, nikasema navunja shughuli zangu niweze kuweza kushiriki, na nilifika hapa nikakuta jirani ndio wameweza kusaidia, hata hii nyumba wamepata tu hifadhi. Ni watu ni hali duni sana kama ulivyoona. Kwa kusema kweli, sina cha kuweza kutumia neno likazidi kuneno asante kukuombea. Mwenyezi Mungu akubariki sana tena zaidi na zaidi, na usivunjike moyo. Kwa imani yangu mimi ya dini ya Kiislamu inasema usipokuwa na maadui, kwa imani yangu mimi unatakiwa na maadui upate changamoto, na ni ibada sisi kwetu ukiwa na maadui. Endelea changamoto utapojifunza ni wapi utakuwa umekwama, ni wapi uje nini, lakini naamini kwa mapenzi na moyo na utu na hofu ya Mungu alokupa, na ndio maana mpaka leo kuna wapo watu wanaweza kaona wanatafuta kiki, kuna wapo wanaweza kaona wanatafuta maisha, na naamini unapoteza maisha yako, muda wako, unaweza kuta tungeweza kuona kabisa kwenye mitandao, ungekuwa unapenda sivyo, tungeona magorofa, tungeona magari ya kifahari, tungeona hata ulivyo na wanavyosema na ninavyo, labda na mimi binadamu naweza nikawa ninahisi kumbe sivyo. Na ndio maana usimtafsiri mtu usiomjua na mheshimu mtu usiomjua na unaomjua. Kwa nisiwe mengi zaidi sana, Mungu akubariki. Na nikiwa kama mwenyekiti wa kitongoji hichi cha Matanki Manne, Nakushukuru sana na washukuru waloweza kunipa moyo, kwa sababu kufanyikiwa kwa kitongoji bila kushirikiana na wananchi hata mwenyekiti huwezi kufika mbali. Hili peke yangu siwezi, wameweza wananchi kulishirikisha na mimi hivyo. Na vile vile nami naungana na wewe, serikali yetu tukufu, waone sana mawaziri wafikie hatua wao na mioyo kama wewe, wachambue na kuingia ndani. Wakipata kitu kama hichi, wao wanapata moyo wa huruma, sio tu kupeleka bajeti bungeni wala nini. Ni maoni, tuna maoni ya watu wa chini, ndio vyanzo tunaokana wananchi, tunajua shida, wao wanayapokea na kuyafanyia kazi. Kwa sababu gani? Kuna elimu ya darasani na kuna elimu ya ufafanuzi. Na kiongozi bora, fumba mdomo ujifunze. Kwa sababu kweli kuna kitu nimejifunza kutoka kwako. Mungu akubariki, na wananchi wangu wameniheshimisha, na Mungu aendelee kuwabariki, hususan sana Mrs. Dr. Chopeka kwa moyo wake, ana ndugu watu wengi na kila kitu. Naungana na wewe na nampa moyo dada Sada kwa imani ya dini. Ibada ni kuugua ni mojawapo wa ibada, hata viongozi wetu wa dini waliugua. Pili, asivunjike na kumkufuru Mungu. Hii bahati, naamini picha hii kitambaa katika kipindi chako, wapo wana watu wanatamani wa hii, kwa kupitia uwezo wa Mungu, kwa kupitia wewe, kupitia majira, kupitia mwenyekiti na wananchi wote wa kitongoji cha Matangameja na mkoa mzima, naamini Mwenyezi Mungu atamfikisha, atawafikisheni salama, matibabu yatakuwa mazuri na atarejea nyumbani kwake insha Allah. Si narudia tena, Mwenyezi Mungu akubariki sana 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 sana, amina.
Nakushukuru sana mwenyekiti, na kabla sijaondoka kwako, hebu niambie mbunge wa eneo hili ni nani?
Mbunge anaitwa Margaret Simwanza Sitta.
Mama Sitta
Mama Sitta ni mbunge wa jimbo la Urambo Mashariki.
anafanya vizuri kwenye jimbo lake.
Anafanya vizuri sana na tena sana, isipokuwa changamoto inaijia wapi? Kuna wale watu wa katikati wanaweza, mama anafanya vitu vizuri sana sana sana, utapeli na mtu kupeleka shida zake, naye ni binadamu. Da Flora, nikwambie, bila hata wewe uko unapata clip hizo na bila wewe kufika kujionea, na hisi hata misaada hii huwezi kutoa. Kuna matapeli wamezidi mengi, mama naye anakuwa anachoka, anasaidia hata magonjwa anasaidia, misiba anasaidia. Lakini niulize da, kama mimi hapa nimekwambia sijala, utajua nasikia njaa, utajua? Na bila huyo msalia mwema kukurushia clip, ungejua Urambo kama matanki manne kuna mgonjwa. Watu wanaopeleka pale shida zao ni majungu, wanapeleka shida zao binafsi, mtoto anataka kusoma. Mimi naamini Biblia inasema ashukuriwe anaotoa kuliko kupokea. Wale wanaoenda pale kwa yule mama hawapeleki changamoto, matatizo kama hivi. Lakini mimi nimejifunza sana kupitia wewe na nimelipenda sana. Mtu umetoka Mwanza na hiyo yote imeleta Mwenyezi Mungu anifunze. Kuanzia sasa hivi mama yangu wengi wataipitia, wanampitia clip ya Flora, utaipitia utaiona. Nikuombe mama yangu, jaribu kubadilisha system, endelea kutusikiliza sisi na kututumia sio wenye vitu vitongoji tu ndo tunaishi na watu, tusitumiwe tu katika mikataba ya mikopo, mikataba ya kumtoa mtu mahakamani na hizi changamoto tu tunapata semina na vikao, sisi halisi wa chini tuweze upate fadhila kwa ajili afya ndio mtaji. Hata ufanye vizuri mheshimiwa mbunge bila kuwa na afya, naamini hakuna chochote, utaonekana hujafanya chochote. Lakini mama yangu nakukubali na wewe unanikubali, na ni kijana ambaye hata ile jina yote ataoniona ni mojawapo, ni kambi kabisa ya Margaret Sitta. Lakini ukweli tunaosema watu wakati, hebu oneni aibu na punguzeni kuziba riziki za watu. Anaoziba riziki, mtoa riziki ni Mungu, wewe unaichelewesha tu. Da Flora katufungulia mwanga. Mama unanisikia mbunge, naomba kuanzia sasa tukikuletea shida zetu tusaidie. Misiba unatusaidia, magonjwa unatusaidia, lakini sherehe unatusaidia. Haya yanayoibuliwa leo na Da Flora, mama, leo tunaomba lio la kwanza la kwako binafsi. Unajitahidi sana mama yangu, hata nje ya mkoa hakuna nani kama mama, na una upendo na una uchungu sana. Naamini ukiona hii Margaret Sitta mbunge utaungana na mimi na nisitafsiriwe vibaya.
Ni ndani ya kada ya chama na mbunge kada ya chama, lakini tunachokizungumzia ni machungu na viongozi ni bora ambao ufikishe lile lenyewe kutokana ndio msaada, ili hata nami nikumbukwe kama mheshimiwa alotangulia mbele za haki, Mheshimiwa Magufuli alisema mtanikumbuka, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu nikumbukwe kwa mema kama haya, na Flora utakumbukwa, hauto hata mbaya yoyote akitaka kupitisha katika saba watano watatokea watapinga, Mungu atakupa. Wanakuambia mema na yanakufata, ubaya unakutenga. Kwa haya machache, asante sana.
Nashukuru sana. Basi mtazamaji wangu, umemsikia kaka yangu mwenyekiti wa kitongoji hiki ameongea maneno ambayo ni mazito sana, lakini anamsifia sana kiongozi wake ambaye ni mbunge Mama Samuel Sitta ambaye amekuwa akisaidia. Ni kweli viongozi wengi wanapelekewa matatizo mengi ya uongo na machache ya ukweli, lakini pia yeye kama kiongozi anasimamia eneo kubwa sana. Kwa hiyo sio rahisi kila mmoja akajua anaishije na matatizo alionayo. Lakini leo nimefika kwako Mama Sitta, naomba tuungane kumsaidia mama huyu ambaye hana pa kukaa, hana nyumba, hana chochote. Amewekwa kwenye nyumba hii ambayo bado haina milango, bado haina madirisha, lakini amekuwa akiishi hapa kwa hisani tu ya huyu ambaye ana hili eneo. Nikuulize mwenyekiti, kabla sijakuacha, huyu mama mgonjwa na mama yake, je, wana kiwanja?
Hapana, hawana kiwanja chochote
Na huku kiwanja ni shilingi ngapi?
huku. Kiwanja kwa huku eneo langu huku inachezea la milioni 500,000, 800,000, unapata kiwanja safi na maisha yanaendelea kwa vizuri.
Kwa hiyo tukitafuta 500,000 unaweza ukatupatia kaslopu, alafu tukatafuta mtu akatuwekea pata room mbili tu akaishi na watoto wake.
Na nitashukuru na nitafarijika sana, na mimi naweza hata katika mchango na mimi kuna kitongoji kuungana nawe. Ikifikia hiyo hatua nitaungana nawe kushirikisha wadau tuweze angalau wapate mahitaji ambayo yataanzishwa na wadau wengi wapatikane.
Shukran sana. Mimi nimeumia sana kwa sababu ni dada anaumwa, lakini hana pa kukaa, hapa sio nyumbani kwake, yuko na mama yake na watoto wake. Nina imani tukiungana pamoja hatutokosa shilingi milioni 2 ambayo tutapata kiwanja pamoja na kumjengea slope, hata kama ni ya udongo, lakini limradi awe kwake yeye na watoto wake. Nitakwenda kuongea na nesi ambaye amekuwa akimsaidia hapa kipindi chote akiwa anaumwa, lakini naomba nirudie kukwambia, hujafa hujaumbika. Basi mtazamaji, ni dada ambaye sijui nimwongeleje, lakini ni dada aliyekazania sana huyu dada yao. Mimi sikuamini kama sio ndugu yake. Dada, hebu tuambie majina yako na huyu mgonjwa ni nani yako?
Huyu mgonjwa sina undugu naye kwa kweli, isipokuwa ni binadamu mwenzangu. Mimi ni msamaria mwema kwake. Baada salamu nilizipata kwa nesi ambaye anamhudumia yuko jirani, akatupa salamu kwamba kuna mgonjwa namna hii. Sisi kama wanakikundi tukaja, tuko wengi, tukaja tukamwangalia. Ndo kutokana najua historia yako, unawasaidiaga watu na kuonaga sana, unajitolea sana kwa watu. Kwa hiyo nikabidi nikutafute, nitafute namba yako nikutafute. Ndio, lakini kwa undugu na huyu Sada sina undugu naye. Nimemjua kipindi hiki cha ugonjwa na siko jirani naye, mimi nakaa mbali kule, umbali wa kuja na bajaji kwa shilingi 2000. Lakini kutokana tukisikia mgonjwa kuna mahali mgonjwa huwa tunamwendeaga na kumsaidia. Na sisi katika kikundi chetu ndio ambao tunajitolea katika zile, tunakusanya michango, tunamchoma sindano ya maumivu ambayo sindano moja inaenda kwa siku 20,000. Kwa sababu ni analia usiku na mchana, halali bila sindano. Kwa hiyo kiundugu, kusema kweli hatuna undugu isipokuwa ni binadamu mwenzangu. Najua leo nikimsaidia yeye, kesho kwangu. Sina zaidi ya hapo, nashukuru.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Amina Ali na ni mkazi wa hapa Urambo.
Naomba niendelee kuombea Mwenyezi Mungu akubariki, kwa sababu ni kweli hapa kuna viongozi wa serikali pia, na kama unavyojua pia mbunge wetu ni Mama Samuel Sitta, lakini hawezi kujua bila nyie kuyafichua yaliyojificha kama haya, kwa sababu huyu mama amekuwa akiugulia ndani, alichomwa mionzi, hakupata nauli ya kurudi kwenda kwenye mionzi, hakuweza kumfikia mbunge, hakuweza kufika kwa mkuu wa mkoa.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo akaendelea kusubiri siku yake tu Mungu atakaposema leo ninakuchukua. Kwa hiyo lakini wewe umeona huyu bado ni binadamu, Anahitaji kuhudumiwa, umeweza kumpigania.
Ni kweli.
Naomba Mungu akubariki sana wewe pamoja na kizazi chako.
Atubariki sote, amin.
Shukran sana. Na hapa panaitwa Urambo wapi?
Asante sana. Hapa panaitwa Block Q au Matanki Manne.
Urambo.
Urambo, ehe.
Basi mtazamaji, ni muda umekwenda na naona giza linaanza kujongea jongea. Tutaondoka naye, lakini namuomba Mwenyezi Mungu aende kanisaidie sana huko barabarani, kwa sababu wakati nimemchukua Mariam ilikuwa ni mateso makali, na tulitoka hapa saa 9 tukaenda kufika Mwanza saa 8 za usiku, kwa sababu tulikuwa tunaenda kidogo tunasimama, kidogo tunasimama.
Amin, amin.
Na huyu nimemuona anakaa anasimama, anakaa anasimama. Kwa hiyo ninaomba sana mtuombee tuweze kufika salama. Mimi naweza nikasema hivi kabla sijaondoka kwamba najizuia sana kutokulia kwa sababu kile kitu ambacho nimekiona pale ndani, lakini ninatamani kusema kwamba mimi naomba niwe tu mfano wa yale ambayo ninayafanya.
Amin. Hali ni mbaya.
Wagonjwa ni wengi sana, wanaoteseka ni wengi sana. Mimi naomba niwe mfano. Leo umeniona mimi, naomba uchukue mfano kupitia kwangu, uweze kuvumbua na wengine ambao wanaumwa, uwapeleke aidha kwa mkuu wa wilaya, wapeleke kwa mkuu wa mkoa, wapeleke kwa mganga mkuu, wapeleke kwa mtu yeyote ambaye anaweza kawasaidia, kuliko kuwaacha ndani mpaka wakapoteza maisha, lingali wanaweza wakatibiwa na wakapona. Sada amechelewa sana kwenda kufanyiwa chemotherapy, na hii yote ni kutokana na kwamba hakuwa na uwezo. Lakini ninaamini kabisa kama angeenda kwa viongozi wangeweza kumsaidia zaidi na angekuwa ameendelea kupata matibabu. Sina la ziada, naomba tu muungane nami muweze kunichangia, kwa sababu mimi nimeshasema mimi ni daraja, niagizeni tu, mimi nitafanya. Shukrani nyingi, naomba tukamtoe Sada tuweze kwenda naye hospitali ya Rufaa Bugando.
Shukran sana, safari njema.
Asante sana. Basi mtazamaji, tunakwenda kuondoka na Sada, lakini bahati mbaya hatuweza kumpata nesi ambaye alikuwa akimsaidia. Kwa hiyo pia huko alipo kama anatuona, tunamshukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi yaniandama, mgonjwa. Ni mimi sina hata pa kulala, fukara. Ni mimi naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa, kwa vijana na vikongwe umejitolea. Sauti ya wanyonge umekuwa, kwa vijana na vikongwe umejitolea. Mayatima wasona baba wala mama, ukafanya mbinu zote kuweza kuwalea. Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.